Dada, mimi ndo natoka naenda kanisani.
Nakwenda kanisani. Haya, sawa, kama kweli mdogo wangu unakwenda kanisani. Ni jambo zuri sana. Usije ukanidanganya unakwenda kanisani kumbe unakwenda kwenye mambo yako. Usije ukanidanganya. Unakwenda kanisani kweli?
Ndiyo.
Sawa. Ni jambo zuri mdogo wangu kama umeamua kwenda kanisani. Lakini usije ukajaribu kurudia tena yale matendo uliyokuwa unayafanya mwanzo. Itakugharimu sana mdogo wangu. Unakiona hicho kitabu ulichokibeba hapo? Usije ukajaribu kudanganya kwa aina yoyote. Eti nakwenda kanisani kumbe unakwenda kwenye mambo yako mengine. Hicho kitabu kina maana kubwa sana. Itakugharimu mdogo wangu. Sijui umenielewa?
Ndiyo dada, nimekuelewa.
Haya, safari njema.
Haya, poa, baadaye.
Haya.
Umenijua mimi toka nikiwa tumboni kwa mama yangu, yatima nisiyekuwa na mbele wala nyuma. Umenipa riziki ya pumzi ya bure. Mimi ni nani nisiseme asante Mungu? Kuna muda niliona sina umuhimu wowote wa kuendelea kuishi hapa duniani, lakini Mungu kataka mimi niendelee kuishi. Sijui hatima yangu, ila ni wewe pekee ndio ujuae. Mimi ni mtanga njia na jalala na nyumbani kwetu.
Nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao? Umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama funzo, wajifunze kupitia mimi. Chozi, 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 haya machozi lini yatafutika? Chozi, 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 haya machozi lini yatafutika?
Wewe chukua. Sema umekuja hapa kuniibia. Eh? Unafuata nini hapa nyumbani kwangu? Yaani paka hapa mlangoni wewe unafuata nini? Unafuata nini? Au ndio mwizi ambaye unakuja kuniibia hapa?
Ah, hapana kaka, mimi sio mwizi wala tapeli. Mimi kaka ni kiu tu ya maji imenileta hapa. Nimetembea tangu asubuhi, koo langu lina kiu sana. Kwa hiyo kaka, nilikuwa naomba unisaidie walau hata glasi tu moja ya maji nipoze koo langu tafadhali.
Yaani umetoka kote huko, yaani paka hapa nyumbani kwangu hapa mlangoni unataka maji tu.
Ndio kaka, ndio kaka.
Maji tu.
Ndio.
Maji tu.
Ndio kaka.
Maji tu.
Ndio. Asante sana kaka.
Unataka maji wewe? Unataka maji wewe? Unataka maji wewe? Eh, hayo maji yako. Maji yako hayo. Kuja tu nyumbani kwa watu hapa. Nyie ndio wezi nyie. Nenda bana. Ah. Nenda huko bana. Wewe unataka maji, ushapata maji? Hayo kutosha. Unataka mengine? Unataka mengine?
Amna.
Nenda bana. Ah. Unataka mengine?
Asante sana kaka, asante.
Nenda bana. Ah. Asante asante ya nini bwana?
Wewe Umeona kile kitendo alichofanyia pale chokoraa yule? Tena ana bahati sana, ningekuwa mimi ningemwagia maji ya moto kabisa.
Hauna miadi na Mungu Angel, ila tu kiombee sana kizazi chako.
Mama huruma tena shaingiliwa na huruma huruma zake.
Samahani kaka, kwani ni nini hasa ulichomkosea yule kaka mpaka afikie kitendo cha kukumwagia maji?
Ni maji ya kunywa, ni maji. Nilienda pale kubisha mlango kwa lengo la kuomba maji ya kunywa kwa sababu kiu ilikuwa imenibana. Kwa hiyo mwisho wa siku nimetokea vile.
Yaani ni maji tu, hamna kingine?
Ah, ndio.
Pole sana kaka yangu, huenda na yeye alikuwa hayuko sawa kiakili.
Usijali dada yangu. Haya ni matokeo ya maisha yangu toka nikiwa mtoto mdogo, hivyo nimezoea.
Pole sana
Hivi kipi ni kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia? Au zimepangwa njama? Kila ninachofanya naona na kufuru Mungu tu. Eti wa pesa navyodanganya, si unaona, ili nikupate tu. Imani akili unavyoendesha, moyo nataka, nafsi na goma, kufanya maovu ni ukimbie umasikini mimi
kaka. Kaka, kaka, basi taratibu, kunywa taratibu, haya maji ni yako, sawa?
Asante. Dada, moyo wenye huruma ni furaha kwa wenye machozi. Asante sana dada yangu.
nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana? Nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana? Chozi, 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 haya machozi lini yatafutika? Chozi, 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 haya machozi lini yatafutika?
Nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao umenifanya.
Dada, mimi nilikuwa na shida na hela, naomba unisaidie.
Wewe tena.
Dada, hebu subiri kwanza. Hivi mlala hoi? Kila siku unatuomba hela humu ndani. Umegeuza sasa ni benki zako sasa hivi, si ndio? Mdada mzuri umejikalisha kalisha tu kila siku kama mama wa nyumbani ambao unafanya kazi kila siku, kazi yako ni kula kulala kula kulala kutafuta hela, si ndio? Sikia nikwambia mpumbavu. Naomba niangalie. Humu ndani iwe mwanzo na mwisho kutuombaomba hela sisi kama mabosi zako. Yeye zako kila mtu humu ndani anatoka kwenda kutafuta pesa, umekaa tu hapo umekaa chizi yani. Hueleweki, muone kwanza sura yako. Eti yo dada naomba hela, dada zima ovyo. Yaani upo upo tu ueleweki, yani ukienda kama unarudi, ukirudi kama unaenda, ukikaa kama unaamka, ukiamka kama unakaa. Hebu toka hapo katafute pesa huko. Muone kwanza sura mbaya. Muone kwanza. Ovyo.
Mbona hata umemtamba?
Yaani.
Nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama funzo wajifunze kupitia mimi. Chozi, chozi
Kwa hiyo wewe kila siku ni kuhamahama tu, unaama tu jalala hili unaenda hili, unatoka hili unaenda hili. Haya, hayo magari ya taka yatabeba nini kama wewe unabeba matakataka? Eh? Nakuuliza wewe, unajifanya hujui kuongea? Eh? Haya, hiyo imeisha. Wale wadada ninaowaona kila siku pale nyumbani. We kaka, nikiwaona tena, imekuwa mara ya pili nawaona pale nyumbani. Nikiwaona tena, ile miguu naikata. Si umenielewa? Nakata ile miguu. Sitaki kuona mtu, nimekukaribisha wewe peke yako. Sitaki na vidada vyako pale nyumbani.
Lakini hata nje pia siruhusiwi.
We, pale ni kwetu. Usinipangie na sitaki uongee. Umenielewa? Kanaro hiyo. Nimemaliza.
Dada, lakini nirudishie basi mfuko wangu.
We koma. Mimi makopo yako nipeleke wapi? Tena unikome.
Sasa mtu mwenyewe kaondoka mpaka na mfuko wangu. Sasa mimi nitapata wapi sasa makopo mengine?
Sasa ndo nini? Isho nusu saa mwanangu unachukua masaa mawili. Ah. Mimi sifagilii mambo kama haya hapo bana. Wewe wai kwa on time mama. Sasa nini sasa hichi hapo?
Najua, lakini mimi kutoka nyumbani ni mpaka wote hawa hapo.
Sasa ndo niweke muda wote.
Samahani. Alafu pia ni kupata muda mpaka siku za Jumapili kama hivi nimeaga naenda kanisani.
Sema wewe najua kwa sababu najua mimi lazima nilegeze nyavu kwa sababu nakupenda. Sema sio kesi, wewe umeushika moyo wangu. Baridi endelea kuniteketeza tu hivyo hivyo.
Bana.
Sio bana, ndio hivyo. Sababu nyewe wadada wa mjini bana, kwa kuwatesa wakaka wa jimbo, amjambo. Wenye vinyama sina afu unaniletea historia za ajabu mwanangu. Sema sio kesi. Twenzetu kanipe furaha moyo wangu.
Twende kale vyako.
Eh?
Twende.
Mtoto.
nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, Au Mwenyezi upo upande wao, umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama funzo, wajifunze kupitia mimi. Chozi, chozi
Bora hata shoga yangu umemchamba. Yaani huyu anashindwa hata kuwaiga nyie. Mimi kila siku hapa ni mapochopocho tu kwa ajili yako. Sio yule. Yaani yule ni kulala tu anavyojua yeye. Kwani ajifunze hata kwenu nyie?
Yaani unajua nilikuwa najiuliza nini?
Ha.
Mimi nikaa nafikiria. Au mama alivyokuwa alibadilishiwa mtoto. Maana lile ni kama li mzigo, yaani lipo lipo tu hata lieleweki.
Yaani
Yaani yeye anachojua kulala, kuamka, kula, kushiba, kulala, kuamka ni kuomba pesa. Kama vile ameweka benki humo ndani. Hivi ana akili kweli yule?
jamani. Ndio kama unavyomuona. Kila siku dada naomba hela, dada naomba hela. Angejua tajiri yangu mwenyewe ndio wewe unarudi sasa hivi hapa. Kama nakuona ulivyojaa hela toka jana. Shoga yangu.
Hey, tena simchanganyi. Nimetoka toka jana mchana, narudi sasa hivi asubuhi. Anajua kaika nilizozipitia huko. Mama we. Hey!
Nakwambia naona hicho kipochi kilivyojaa.
Wewe kwa kupenda pesa. Hey. Sasa unajua nini? Leo nakugea vocha tu. Kaa kwa kutulia.
Haya sawa mdogo wangu.
Nakugea vocha tu. Ya vocha tu, maana unapenda pesa kama nini?
Hamna shida mdogo wangu.
Haya, hii hapa.
Sasa mambo si ndo haya jamani. Ha? Mambo si ndo haya. Sio kila siku dada naomba hela. Wewe ndo tajiri wangu hapa mjini.
Au sio?
Mambo si ndo haya jamani.
Ndio lichizo wako mle ndani mwambie asipende pende pesa bure.
Hamna shida.
Au sio? Ah, udogo wangu ngoja mimi nikapumzike maana hapa nilivyokuwa nimechoka mwili mpaka roho.
Sawa mdogo wangu, kalale tena.
Haya, poa udogo.
Haya.
nayopitia ni haki kweli au mi mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao, umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama
Mambo safi.
Poa vipi?
Vipi kipu yangu, unatokea wapi?
Nimetoka huko. Yaani hapa ninavyokuambia nimezunguka karibia masaa 3. Nilikuwa nikimtafuta yule kijana wa siku ile kama unamkumbuka.
Namkumbuka.
Mwenzio bila mafanikio, hata sijafanikiwa kumuona. Yaani acha. Yaani sina amani.
Wewe una akili kweli? Zinafanya kazi kabisa? Yaani unaacha kufanya kazi zako unapita kumtafuta yule chokola. Eh? Anakusaidia nini? Una majukumu ya kufanya nyumbani? Nikajua pengine una hela ya kula leo nikusaidie nikupe. Kumbe unapita kuzulula tu masaa 3 namtafuta yule chokola.
Wewe najua hata nikikwambia huwezi ukanielewa kwa sababu hujui kinachonisibu mimi. Ila basi, by the way nikutakie mchana mwema.
Haya sawa, tutakuwa mwenzetu siku hizi ushaanza kudeti na machokola.
nayopitia ni haki kweli au mi mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha
Sasa wewe hivyo una akili sasa? Eh? Unajua umetoka wapi afu unatoka kichwa kichwa hivi? Njoo kwanza. Afu uje hapa. Wewe vipi wewe? Nataka uondokaje? Afu kuwa makini. Kimya kimya. Sawa.
nayopitia ni haki kweli au mi mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao, umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama funzo, wajifunze kupitia mimi. Chozi, chozi, chozi.
Dada.
Niambie ndugu yangu wa damu. Ambaye tunafanana damu tu, lakini viungo vyote hatufanani. Kuanzia pua, macho na masikio hadi rangi. Unaweza kuniambia mtoka wapi?
Kanisani.
Hata mimi naona kanisani.
Kwa siku hizi mkifika kanisani mchungaji anapiga magoti mnapiga. Anza kuwavuruga nywele.
Nywele. Amna.
Nachukua mifala kama ilivyokuwa fala wewe. Nachukua mimi mpuzi mwenzio. Hivi wewe. Hey. Kumbe ni fala eh? Yeye unaambia umetoka kanisani nywele zimekuvurugika kiasi hicho. Hivi ni kanisa gani hata kama mtu akidondoka na mapepo? Au mapepo ndio anakuwa anakimbiliaga kwenye nywele anaanza kuvuruga nywele. Hey, pepo toka! Yanavuruga nywele tu, si ndio? Wewe. Wewe. Nitakunyoosha. Tena una bahati sasa hivi na kuna mahali naenda. Pita ndani, nikirudi tutamalizana. Na kuweka kiporo. Puzi. Pita ndani huko. Eti nimetoka kanisani. Jamani, yaani si basi sisi tunaofanya dhambi tunajulikana kabisa wakosefu. Kuliko ni hao wanaofanya dhambi wanajificha kwenye kivuli cha Mungu. Huyu nitamnyoosha, ngoja nirudi.
Unanisaliti muda, yanavurugika malengo yote haya yanayoniduaza, nakosa amani, nakosa upendo. Vipi naepuka uoga, vipi utaimarika moyo wangu, kuhimili siwezi, ujasiri wa kupambana nayo sina. Yeah.
Dada. Hivi kuna mpuzi na matatizo gani kwenye hizo akili zako? Hivi una akili kweli?
Kwa nini?
Kwa nini dada unaniuliza kwa nini dada? Mbona unapenda sana kutia hivi kwenye familia yetu? Hmm? Haya niambie. Mguu mosi mguu pili kutoka nyumbani mpaka hapa. Unaweza kuniambia hapo kwenye hizo samaki unafanya nini?
Dada, mara mwisho mnakumbuka mliniambiaje?
Nikwambia utafute kazi.
Sasa mimi nimekaa chini nimefikiria, nikaamua nije nitafute kazi. Kwa hiyo ndo pale nimepata kazi.
Oh, kumbe. Kwa hiyo yani ukichanganya ufupi wako na akili zako zote zikakutuma ngoja nikatafuta kazi ya kuuza samaki.
Jamani, si kazi
Unatoaibisha kazi gani hiyo?
lakini dada, si inatuingizia hela.
Hivi una akili kweli wewe? Wewe mpumbavu. Nadhani unanijua vizuri. Sina nini, yaani unanijua kiundani zaidi. Sasa sikia, mimi waga siongei mara mbili. Naongea mara moja, sirudii. Nyumbani. Nimekwambia nenda nyumbani. Kitu umekuja kutafuta kazi ya kuuza samaki.
Nayopitia ni haki kweli au mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa au Mwenyezi
Shikamoo dada.
upo upande wao, umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama funzo,
We vipi? Mbona umetoka vizuri alafu unarudi nywele ziko hivyo? Mimi sinaongea na wewe, unisikia? Haya.
wajifunze kupitia mimi. Chozi, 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 haya machozi lini yatafutika? Chozi.
Shikamoo dada.
Nyie vipi? Kwani mna nini leo? Maana kila mmoja anakuja na lake, kila mmoja anakuja kivyake, yani mmenuna wenyewe, mmekasirika na waongelesha hamuongei. Mna shida gani? Haya, na wewe vipi huko tokako? Haya, mtajua wenyewe. Nyie vipi?
We dada, au vidudu mtu au ndani kwako?
Wanasikia wenyewe. Hebu tokeni bwana.
Hebu subiri kwanza. Subiri. Kauli mbiu yangu ni moja, siongei mara mbili. Yaani kabla sijafanya kitu ambacho nilikuwa sitaki kukifanya. Wote hapa. Nihesabu moja.
Mbili. Bado? Piga magoti. Wewe pale. Piga magoti.
Nilijua tu mmeyakanyaga. Ndio maana mlikuwa mna wasiwasi hapa, mmejinunisha. Ehe, wamefanya nini hawa tena?
Ehe. Naombeni mniambie mlikuwa mmeenda wapi? Sasa wewe nataka uniambie hiyo kanisa gani ambayo umeenda? Umerudi nyumbani nywele zimekutimka kama mchawi yule kamata usiku. Niambie kanisa gani hiyo?
Uko chini.
Uko chini eh? Eh. Na wewe? Naomba uniambie. Ni nani aliyokutuma kwenda kuuza dagaa? Hivi ndio unajua ndo ndugu zako ni wapumbavu sana. Yaani wote wawili hapa akili hamna. Yaani akili zinaendana na ufupi wao, jinsi walivyo wafupi na akili zao zimeishia hapo hapo. Naombeni mnijibu maswali yangu. Wewe ulikuwa umeenda wapi?
Kanisani.
Kanisani? Kanisani? Ah, okay. Sawa. Hivi wanachukulia mimi ni poyoyo sana, si ndio? Mm? Naomba niambie ulikuwa umeenda wapi?
Kanisani.
Wewe nitakuvuruga. Nitakuvuruga. Mlikuwa mmeenda wapi?
Kanisani.
Kanisani. Kanisani. Hawataki kusema ukweli. Hawataki kusema ukweli. Subiri. Nyanyuka. Ulikuwa wapi?
Kanisani huko bondeni.
Yaani nzuri unanijua, akili zangu zote unazijua, zikichinja unazijua, zikipanda unajua. Yaani je, ikipanda unajua, ikishuka unajua. Naomba niambie ulikuwa umeenda wapi?
Mdogo wangu, naomba waache tu, tutaongea nao baadaye.
Niwache. Yaani watoto wameingia humu ndani hawaeleweki, mbele wapi nyuma wapi. Hujasema kitu chochote, umekaa umetulia tu. Kama Miss Tanzania vile. Mimi naingia humu ndani hata kuuliza maswali yangu nikae kimya. Ili waende wapi hao? Wewe ulikuwa umeenda wapi?
Kanisani.
Kanisa gani hiyo wewe hujaenda kanisani? Hujaenda cha wapi? Na wewe ndio ulionipa mkosi mpaka mimi leo nimepoteza wateja wangu. Unajua nimepoteza hela ngapi wewe? Eh?
Sasa ukiwafokea hivyo watu kuelewa.
Wewe hebu nyamaza, naomba niache. Kwa hiyo unataka nisemeje? Ongea wewe, unataka nisemaje? Wewe soko kila siku nikija humu ndani unakula hela yangu. Leo nimekosa hela nifanye waniache. Utanilipa hizo hela zangu zilizopoteza zote? Utanilipa? Eh?
Aya, sawa, malizane wenyewe.
Nifuate mkanda eh? Nifuate mkanda.
Nilienda kanisani.
Nifuate mkanda. Nenda. Kwanza rudi magoti. Wewe. Nikuulize swali. Wewe toka mama yako na baba yako wamefariki au kabla hawajafariki, ushawahi kuona ndugu yote anaenda kuuza dagaa? Kama umekosa hela kiasi hicho, umefikia hatua ya kwenda kuuza dagaa. Hivi unajua ni mkosi gani umenipa leo? Hmm? Wewe na mbichi wako na Ah! Unazoea kofia yangu? Unazoea? Unazoea? Eh? Unazoea? Unajikuta nani wewe? Beyonce. Eh? Beyonce. Ndani. Ndani wote na hatujamalizana bado. Kenge nyinyi waone kwanza. Yaani na hao watoto nitakuja kuwavuruga siku moja hawa.
Shoga yangu, hizo hasira zote ni kweli wamekukosea au kuna mengine?
Ah, yaani acha. Tena siku yangu leo imekuwa mbaya kama nini. Nimekutana na wateja kibao, hamna kitu nilichokifanya. Mteja akinipigia simu nikienda niko fumuni.
Hebu tuachane na hayo ya hao. Bora hata umewachamba yameisha shoga yangu. Humu ndani hamna chochote.
Ah?
Yaani hapa nilikuwa nakutegemea wewe ukifika hapa kidogo kama utarudi na kimfuko fulani. Ukienda uko store kweupe hamna hata chakula. Sijui utampigia danga gani hapo shoga yangu atuwezeshi.
Hivi kipi ni kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia? Au zimepangwa njama? Kila ninachofanya naona na kufuru Mungu tu.
Wewe ndio umefanya nini sasa?
Kuhusu nini?
Kuhusu mlango, mimi natoka huko nimechoka, nafika nyumbani mlango umefungwa, nataka nikapumzike. Nazunguka na kukuta umekaa hapa.
Kwanza tulia, unazungumzia kitu gani hicho?
Nataka nikapumzike, nimechoka.
Kwa hiyo mimi nikusaidieje?
Nipe funguo.
Mlango umefungwa ndio. Kaka yako ndo kaondoka na funguo, unakuja unanilaumu mimi hapa. Unataka nini wewe na una shida gani?
Mimi kaka nampata wapi?
Kwa hiyo unaniuliza mimi tena?
Nakuuliza wewe, si ndio nimekukuta hapa?
Utajua wewe.
Unazingua bwana muda mwingine.
Nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao, umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama funzo, wajifunze kupitia mimi.
Mambo zenu. Samahani, eti yule kijana.
Ishia hapo hapo. Nilikuwa nimekusubiri wewe mwenyewe. Kila siku unakuja hapa, unakuja hapa. Una shida gani na huyo kijana? Nilikuwa nimekusubiri mwenyewe hapa. Kwanza umebeba nini? Umebeba nini nakuuliza? Eh? Yaani hizi zawadi unamletea chizi. Hivyo una akili timamu wewe? Kwanza huyo chizi mwenyewe nimemwambia akikanyaga hapa miguu yake ni halali yangu. Utaikuta nimetundika pale. Umenielewa? Toka, toka nyumbani, toka. Ondoka. Sitaki kukuona. Kaa muone kwanza, hata aibu aone. Kaa.
Nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana?
We vipi, mbona ukomi na wewe? Eh? Kwanza utaacha lini kumzungumzia wewe chokola? Muda wote unazurura zurura tu, eh? Sasa ona mpaka dadangu anakufukuza, anakunyang'anya sijui vizawadi, sijui vinini, eh? Shida nini? Utaacha lini kumuulizia wewe chokola? Eh? Kwani wewe ni wa kwanza kupenda? Na unachonishangaza na unayempenda mwenyewe ni chokola, eh? Atakusaidia nini?
Bwana nimechoka sasa. Na huyo dada yako kashaninyang'anya vitu vyangu. Hajui nimetumia gharama gani kununua vile vitu. Hebu nipishe bwana.
Ya, huu ndo muda wenyewe. Mara nyingi huu ndo muda wake, yani huwa ndo anapitaga muda kama hii hapa. Ninachokuomba, naomba kwa siku ya leo usifanye kosa la aina yoyote. One chance, one go.
Hilo usiwaze. Vipi kuhusu malipo?
Maliza kila kitu kuhusu swala la malipo baadaye jioni. Ukishamaliza kazi yako, yani ukitisha fresh, jioni tunaonana bila wasiwasi.
Fresh man. Usiwaze.
Vipi?
Nani?
Kile chembamba chembamba kipo.
Wametoka.
Hapo sawa. Kumbe limetoka. Hivyo hicho jana ulielewa mshikaji wangu?
Ipi?
Kilivyofika hapa kinatupiga piga mabao tu yani bila sababu. Wewe ulikielewa kile? Sasa kilivyoingia jana eti kinaingiaje kama kimama mjengo vile. Na ule mbamba wake. Kama basi kwa zile kucha. Nilikuwa na Yavu, Mariamu. Shoo hapa. We, oh. Piga magoti, piga magoti. Ehe, we, ulikuwa wapi? Hivi unajua mmenikosesha hela ngapi? Na ile mibao tulopigwa sasa. Ndio usiseme. We, tuna kama wewe. Kucha hivi. Hivi. Yaani kama wewe. Hivi yuko kanisani mnafanya ibada ama mmenikosesha hela nyinyi leo? Kwanza yaangalie. Ndani toka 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 toka. Alivyokuwa vile shoga yangu. Hivi kinajikuta nani hasa? Humu ndani.
Makubwa mtoto. Yaani sijui kinakijikuta kinani humu ndani. Kishukuru Mungu kwa ni dadangu. Ningekifumua. Jana kisukari kilikuwa kimepanda, nilikuwa natetemeka. Tamani nikishike. Nitakuja kukikanda siku moja hicho. Hivi unaona hii nyama? Sikishindwi kile kidada yako. Kijitu kenyewe nakiangalia robo tu. Nitakuja nikikande. Hey. Nile mashine tu kwa sababu dada alikuwa amekaa hapa na yeye, lakini ningemkanda. Hivi unaona hii nyama nyama hii? Nikimkalia hapo atabaki. Si nitapata kesi nikale maharage ya jela bure.
Lolote.
Ila tu tuongee yote 9 10, nimechoka kukaa humu ndani, nimechoka. Yaani mimi ndo katokea bwana ti naenda kuolewa hata bure bila mahari. Tena ukiangalia kama dada yetu mkubwa ndo kabisa haeleweki, mpenda pesa tu. Yaani anataka tukafanye kazi haramu au? Jana tumekuwa naye vizuri, kafika tu dada katugeuka. Nimechoka maisha humu ndani, kama unaendelea kukaa wewe endelea.
Nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao?
Wewe ndio umefanya nini sasa? Dada watu katoka huko na vizawadi vyake anamletea chokola, wewe unamnyang'anya, vitakusaidia nini sasa?
Vitanisaidia ndio. Unataka nini?
Muone huruma mwenzio akajitutumua huko analeta vizawadi. Wewe hivi nini vitakusaidia? Kula basi, nenda kavile.
Nitakula ndio. Unataka nini? Naomba uniache.
Unazingua bwana, unazingua.
Niache, usinipande kichwani.
Wewe. Nitakufurumua sawa?
We, usinipande kichwani.
Nitakufurumia, hebu kwenda huko.
Hivi kipi ni kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia? Au zimepangwa njama? Kila ninachofanya naona na kufuru Mungu tu. Eti wa pesa navyodanganya, si unaona, ili nikupate tu. Imani akili unavyoendesha, moyo nataka, nafsi na goma, kufanya maovu ni ukimbie umasikini mimi.
Tulia mwanangu, vipi?
Freshi.
Ah, oa baba, umezamilia tutoane mapafu nini?
Usi ndo kazi yako hiyo ulionipa au?
Sawa kazi yangu, lakini mwanangu wewe unaona tushapoteza ile nanili, tushampoteza huyo kiumbe. Ah, mtala.
Sasa hivi.
Ingia mzigo bwana. Sasa sikia. Baadaye nikifika pale tutamalizana jioni.
Shega.
Haina muhimu.
Fresh.
Au si? Baridi. Yenyewe hapo umetisha mzee. Mzee.
Nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa.
Sema umeongea point kidogo. Yaani sijui hivi dada mkubwa wewe unamuelewa?
Nimuelewe wapi?
Hivi kwani anataka tufanye kazi za haramu au nini? Unajua mimi simuelewi. Ila mimi nishaamua. Kazi ya dagaa ndio naenda kuifanya. Hapa penyewe nasubiri muda tu kidogo niende zangu kazini. Haya, wewe ukiondoka unaenda kukaa wapi?
Kwani mimi mtoto? Tajua mwenyewe naenda kukaa wapi, wewe utakaa kuuza dagaa mitaani mpaka ukome.
Kazi ndio ulochagua.
Tajua mwenyewe. Kwanza usinitibue huko kapike zangu sije kaunguza bure.
Nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa.
Mambo.
Poa.
Vipi? Mbona unaonekana huko makini sana? Kwani wewe mwenyeji wa mtaa?
Mimi nilikuwa sijui kama mtu wako naweza.
Wewe sio mwenyeji? Basi ndo maana huu mtaa una vibaka wengi.
Yaani kiujumla huu mtaa huu haujawahi kuwa na usalama wowote kwa mtu ambaye sio mwenyeji. Sio, unanielewa vizuri? Ya, kwa kifupi mimi simpendi sana mtu ambaye hayupo makini.
Imetokea tu bahati mbaya.
Okay, sawa. Naitwa Mr. Brain.
Sema.
Nice to meet you. Hey, so beautiful.
Thank you.
Okay. Take your time.
Ah, samani. No, basi uniachie namba zako za simu.
Namba za simu? Okay, sawa.
Asante.
Okay, call me anytime.
Hivi kipi ni kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia? Au zimepangwa njama? Kila ninachofanya naona na kufuru Mungu tu.
Yaani wewe nimekwambia nataka kuondoka humu ndani. Tuondoke, umeng'ang'ania nyumba ya ulisi, nyumba ya ulisi. Ha, utauza daga mpaka utapauka nakwambia humu ndani. Na hamna utakachofaidika chochote. Mwangalie kwanza sura yake baya.
Sio mnataka kuhama na taarifa mjatoa. Sura ya baba. Yaani mna taarifa ya kuhama humu ndani na msemi? Ati sura ya baba, sinaongea naye. Mnataka kuondoka humo ndani bila taarifa. Mnalipoka lipoka tu humo ndani. Eti yeye anataka kuhama. Haya sasa, kama unataka kuhama, kinachokufanya asubuhi mchana jioni ule chakula cha humo ndani nini? Kama unajiweza ungeondoka tu. Unafikiri jiji ni rahisi rahisi kama unavyodhani wewe? Baba, hapa ni mjini, utachemka. Mapema tu. Jaza mimba pa. Tarudi hapo. Shenzi. Unafanyaje wewe? Dogo, nitakutia vitasa au mwili ongezeke mara mbili, pumbavu. Mwili mkubwa akili yako.
Nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao? Umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama funzo, wajifunze kupitia mimi. Chozi, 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 haya machozi lini yatafutika? Chozi, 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 haya machozi lini yatafutika? Hivi kipi ni kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia? Au zimepangwa njama? Kila ninachofanya naona na kufuru Mungu tu. Eti wa pesa navyodanganya, si unaona, ili nikupate tu. Imani akili unavyoendesha, moyo nataka, nafsi na goma, kufanya maovu ni ukimbie umasikini mimi.
Mambo mkaka mzuri. Unajua muda nafika hapa, nilijua macho yangu yananidanganya, lakini nimehakikisha kuwa ni wewe. Najua unajiuliza sababu ya mimi kukufuatilia, lakini leo nataka nitoe utata wa maswali yako. Kiufupi, nimetokea sana kuvutiwa na wewe, namaanisha nakupenda, ila leo sitotaka unijibu kitu chochote, bali kesho kuna vitu vyako ambavyo nimekuandalia, namaanisha zawadi zako. So nitataka unielekeze sehemu ya kukutana kesho hii, ili uweze kunipatia majibu yangu na mimi pia nikupatie hivyo vitu.
Sawa, mi nimekuelewa vizuri, lakini sehemu ya kukutana Kule pa mwanzo kule yule dada alizingua. Alinitishia sana, kwa hiyo hataki mtu yoyote kuonekana kule. Ila itakuwa ni vyema kama endapo utakuja tu hapa hapa utanikuta siku ya kesho.
Ehe. Chope dawa, niambie. Wewe hizo taarifa ulikuwa nazo?
Hapana dada. Huyo leo kaamka na visilani vyake tu, ndio maana unamuona yuko hivyo.
Mnajikuta nani nyinyi humo ndani? Mnajikuta mmekuwa sasa hivi, yani mnaweza mkajiamulia chochote mnachojisikia humo ndani. Ha? Si ndio? Sasa sikia nikwambie. Humo ndani atakayejiona amekuwa na mabavu sasa hivi anaweza kufanya chochote anachojisikia. Mimi naongea unanichukia kama chizi. Umelogwa? Kinachokuchekesha? Unacheka cheka tu. Sasa sikia nikwambie kitu. Humu ndani atakayejiona na mabavu kakua anaweza kafanya chochote afanye. Ila msisahau jambo moja. Mimi naitwa Malaika. Na kinyume cha malaika nadhani tu kwamba kijua. Hili jiji lote mnaloliona, hakuna sehemu ambayo mimi sijui, wala hakuna mahali ambapo mimi sijulikani. Mtatembea pote, ila mkae mkijua, lazima nitajua mlipo na nitawanasa. Nikishawanasa ndio mtajua kinyume ya malaika huwa ni nini, ni shetani au malaika mwenyewe. Nitawanyoosha. Ukiona chizi mwenzio kwa nyuma, mwambie nitawanyoosha. Nimemaliza. Mimi hapa natoka. Tutaonana baadaye.
Nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa.
Sawa, na imani kesho tutakapokutana tutaongea vizuri. Nisiwe na mengi sana. Nikutakie mchana mwema.
Basi sawa, na kwako pia.
Aya, sawa.
Hivi kipi ni kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia? Au zimepangwa njama? Kila ninachofanya naona na kufuru Mungu tu.
Hivyo mbona mnafiki kiasi hicho? Wewe si umeniambia kidemjawa yupo ametoka.
Bwana, mimi sikujua kama yumo. Nilijua ameshatoka.
Huo unafiki, yaani unang'ata na kupuliza. Kaa mkubwa mzima unang'ata na kupuliza. Hayupo, hayupo huyo na ndugu yako au binamu yako.
Sasa hapa nimeshapata uhakika kama ametoka. Kwa hiyo shoga yangu, mimi ndo naenda hivyo kazini kwangu.
Utajua mwenyewe. Hebu bana wewe vipi? Kaa. Jitu zima ovyo. Kiangalie kwanza. Umbea tu.
Mama, mimi nimerudi na nimekurudia kwa sababu ile kazi ulionipa ni ngumu sana kiasi kwamba nimeshindwa kuikamilisha.
Ujue kwa nini umeshindwa kukamilisha? Kwa sababu kuwa na maarifa. Inatakiwa kila jambo lako utumie akili.
Sawa, lakini mimi kabla sijafanya maamuzi huwa nashirikisha sana akili yangu, na vile vile hata kabla sijafanya ile kazi ulionipa nilishirikisha akili yangu.
Sawa. Kwa nini usitumie jinsia ya kike?
Love.
Abe dada.
Yaani leo nimeamua. Tena nimeamua haswa. Tena nimeamua kutoka moyoni, yaani haijajajaja tu hivi kiolela olela. Shoga. Usiona nimevaa hivi kama mtoto wa mchungaji, hapana. Nataka mguu wako, mguu wangu. Mwili wako, mwili wangu. Akili zako, akili zangu, mpaka kwa mchungaji.
Twende mpaka kanisani.
Kanisani.
Ndio kanisani. Shoga, nataka nikajue. Hiyo jana ulikuwa kanisani au ulikuwa wapi? Na nikibaini kwamba haukuwa kanisani, japokuwa nina mashaka haukuwa kanisani. Dogo. Hey, tuondoke. Tuondoke.
Kanisani.
Ndiyo twende.
Nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupamba?
Sawa mama, nimekuelewa. Nahisi kuna dada mmoja nitamtumia, huenda nitafanikisha hilo jambo langu mamangu.
Sawa, kafanye kazi kwa kutumia akili, utafanikisha jambo lako.
Sawa. Na safari hii sitokwama kwa kweli.
Fanya hivyo, jitahidi, fata maelekezo niliyokupa kijana.
Sawa. Sawa mama, asante sana.
Sawa.
Wewe mbona unanikimbia?
Mimi sikukimbii mwanangu, nimepigiwa simu hapo ya dharura hapo, nilikuwa narudi hapo geto mara moja, afu niingie hivi kwenda kumchukua.
Unikimbia wapi mwanangu? Unakuona kabisa unageuka hapo.
Wewe mwanangu, sema wewe ushaanza kumaindisha vitu ambavyo vilikuwa hata havipo. Sema nini? Huyo mtoto wa kike mwenyewe yupo hapo ndani. Sijui kama unanielewa vizuri, ha? Nimemwacha hapo ndani hapa, ninatoka naenda kumchukulia msosi hapo, nirudi nikinde ponda, mambo mengine yaendelee mwanangu kisera. Afu kuhusu hela yako, wewe usiwaze. Mimi sio wewe sio kuniwaza mimi, sijui kama unanielewa vizuri, eh? Issue ya msingi mimi ambayo sikukwambia ni kwamba tokea juzi nimepoteza simu, kwa hiyo nimeshindwa kuwasiliana na wewe kwa wakati. Ila hela yako sio kesi mwanangu, mimi nakupa. Wewe jioni njoo uchukue mpunga wako.
Sio kweli mwanangu, unaona kabisa naona unakimbia.
Mtaalamu, nimepigiwa simu ya dharura, vipi kwa?
Alafu kwanza achana nayo. Kwa mama kunizima au vipi?
Sasa nikuzime kwa sababu zipi ndugu yangu?
Sasa kazi zile kazi ulionipa si nishaifanya tayari.
Ehe. Alafu hapo kuna kitu nimekumbuka mzee wangu.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Hakuna cha shalom hapa. Mchungaji, ninachotaka kujua, huyu binti jana amefika kanisani ama la?
Ujio wenu kabisa nimeona ndani yenu na mashaka. Yaani mlivyoingia tu nimegundua kabisa kuna kitu hakiko sawa. Loveness, dada yako anauliza jana ulikuja kanisani. Loveness, jana ukufika kanisani. Inaonekana ulimdanganya dada yako kwamba unakuja kanisani.
Kuna mchongo mwingine nataka nikupe. Achana na haya madili haya madogo madogo ambayo hayana hela. Sijui kama unanielewa vizuri. Na huu mchongo unaoenda kukupa huu mwanangu, sawa? Sasa hivi ni Marekani, South Africa, sijui Canada huko, sehemu ambazo hujawahi kupigaga michongo yoyote ya maana. Sasa hivi dili milioni, milioni ngapi? Unatisha mwanangu. Kina ponda. Oh, usiwaze kuhusu hizo issue ndogo. Unawaza?
Sema unazingua.
Usinyue.
Unazingua.
Huo ndo wanaume mwanangu. Sema nini? Ngoja niende nikamchukulie kwanza msosi hapo, afu mida fulani mi tutasomana.
Wewe langu lini?
Jioni njoo hapo. Jioni.
Wewe vipi? Naona nimekupa kazi lakini nashangaa una robrob tu. Yaani mimi napenda ni mtu nikimpa kazi atimize kazi kwa wakati. Kwani shida nini? Mnaona zunguka zunguka mwanangu.
Nafahamu kitu ulichonipa nakifanyia kazi. Kwa kuwa na amani, usijali. Hapa yenyewe nimetoka huko nilikuwa nafuatilia hicho hicho. Kwa usijali.
Kwani wewe shida yako ni nini mwanangu? Kama shida ya hela, niambie. Hela zipo. Fanya kazi kwa wakati basi.
Usijali, kuwa na amani.
Nilikuja kanisani.
Yaani kabisa una akili tena mara ya pili ndio umekuja kanisani. Hivyo kanisa gani unarudi nyumbani nywele zimekutimka kama mchawi? Eti kanisani. Hivi unanichukuliaje wewe?
Mnahitaji maombi, sio wewe tu, lakini hata wewe pia ndani yako kuna shida. Wote kwa pamoja mnahitaji maombi. Sasa natakiwa mjitahidi kuhudhuria vipindi vyetu vya jioni ili tuweze kuwekana sawa. Kuna shida, nyinyi wote lazima mfanyie maombi. Kuna maombi yanahitajika afanyike ya kina sana. Kwa nafikiri hapo mtakuwa mmenielewa. Jitahidini kuhudhuria vipindi ili tuweze kwenda sawa. Sawa sawa? Basi sawa.
Angel, mambo?
Poa, vipi mzima?
Mzima.
Mbona umenipigia simu ya ghafla afu umenikalisha hapa muda mrefu? Shida nini?
Cha msingi ni kwamba Angel, mimi sitaki ugomvi na dadako, ila tu nataka unisaidie kupata vile vitu ambavyo alichukua. Ni hicho tu basi.
Sawa. Kwa nini sasa nani usingeniambia hata kwenye simu hadi tukutane hapa?
Nimeona nikupigie simu tukutane hapa ili nikwambie vizuri unielewe.
Sawa, haina shida, lakini hata hivyo dada yupo pale nyumbani. Kama vipi twende ukaongea naye akupe hivyo vitu vyako uende navyo.
Ni sawa, lakini sasa kubwa kuliko yule kaka nimekutana naye jana, so nataka ukanipatie vile vitu ili kesho nipeleke.
Okay, tuondoke basi kuongea naye.
Haya, sawa.
Hivi mdogo wangu, unajisikiaje mimi kila nikikupeleka wewe sehemu naonekana mimi kama za mama? Yaani unapata la gani mimi nakupeleka sehemu nafanya kitu kwa ajili yako? Ninavyoaibika, ninavyoaibishwa. Yaani unajisikiaje kwani?
Lakini wewe dada si uliyataka.
Yaani niliyataka tena niliyataka vizuri kwa sababu kile kitu ninachofanya ni kwa faida yako mdogo wangu. Yaani leo upate gono, upate UTI, sijui upate ukimwi, hayanihusu au ni ya kwako. Kwa hiyo unaona mimi kama nahangaika najipendekeza sana kwako, ah. Ukipata ukimwi shoga ni wa kwako. Tena wa kwako peke yako. Hauna hata jirani wa kuja kukubebea sema kwamba hakuna. Sema yote 9 10. Hivi huyu dada pale nyumbani unamuelewa?
Dada yupi? Maana wapo hao wawili. Kuna Mariam, kuna Dalili.
Wewe muelewa dada.
Hapo. Pale yule mkubwa.
Mbona unajua nini? Juzi kuna zile hati za nyumba zile zilikuwa kwenye kabati. Nilivyoenda kuziangalia zilikuwa zimekaa sawa. Lakini nilivyotoka kidogo tu nilivyorudi nikaikuta huku ipo huku, huku ipo kule, hazieleweki. Nina mashaka sana na yule dada sasa hivi.
Sema nini hapo kuna kitu. Inabidi tufuatilie.
Umeona eh?
Mimi nitakusaidia hilo.
Sema nitakupenda kama utakuwa hivi. Hapo.
Twende. Twende zetu.
Nayopitia ni haki kweli au mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao, umenifanya chaki naisha kwa.
Inaonekana wewe ni mgeni maeneo haya.
Hapana, mimi sio mgeni katika maeneo, lakini yawezekana kwako nikawa ni mgeni, lakini mimi haya maeneo sio mgeni. Na unaonekana kabisa sio mtu mzuri, wewe sio kiumbe cha kawaida katika hili eneo. Kuna jambo nitalifanya kwa ajili yako. Najua unaweza kushangaa au unaweza kujiuliza ni kitu gani ambacho nitakifanya. Kuna kitu kibaya sana nitakifanya kwa ajili yako.
Angel, sikiliza. Nimekwambia toka mwanzo sitaki ugomvi na dada yako, sawa? Cha kufanya wewe nenda hapo kwenu, kachukua vile vitu uje navyo. After then utanikuta mimi hapa.
Kwa wewe ndo unaishia hapa?
Eh.
Unamwogopa nani?
Sitaki ugomvi na dada yako, nielewe. Wewe nenda utanikuta hapa.
Sawa basi mimi ngoja nikapambane naye alafu narudi nakuja. Sawa.
Sawa, nakusubiri.
Kaa kwa kutulia nisubiri.
Sawa.
Sawa.
Ni kitu gani ambacho utanifanya wewe?
Ni damu pekee ya Kristo mfufuka ndiyo itakayokufanya kazi wewe.
Siwezi kuonyeshwa na mtu yoyote.
Nguvu za shetani ibilisi haziwezi kushindana na nguvu za Mungu hata siku moja.
Tutaona.
Sawa. Wacha mvua inyeshe tuone panapovuja ni wapi.
Sawa.
We vipi?
Hakuna cha vipi hapa. Nimekuja na swali hili moja, nataka unijibu. Hivi wewe ni dada yetu au tulisingiziwa au mume wetu uko hospitali aliuziwa? Maana hatukuelewi.
Hilo swali lako siwezi kulijibu. Labda kama una swali lingine unaweza ukauliza.
Oh. Sasa hili ninalokuuliza weka kando kabisa na maswali. Yaani humo ndani kuna tetesi tunaziona zinaendelea, lakini tunakaa kimya. Wewe unataka kutaifisha mali, nyaraka, hati za nyumba hapo.
Du, sijui tuseme unamkosi maana hata mimi mwenyewe hapa sielewi juu.
Shida gani?
Nimeenda pale nyumbani, nimemwangalia hayupo na mlango umefungwa. Yaani sijui hata shoga yangu na mkosi au vipi. Yaani sielewi juu.
Sasa tunafanyaje shoga yangu? Na mimi lengo langu nipate vile vitu.
Lakini hata hivyo sio mbaya, unajua mali ya uchukuzi mara nyingi inakuwa na njia hizi mbili, kuibiwa au kuchukuliwa. Kwa hilo niachie mimi, nitakufanyia mpango, utapata vitu vyako, sawa?
Na utegemea.
Haya, sijali kuhusu hilo.
Haya, fanya hivyo basi.
Haya, poa, mchana mwema.
Haya, na wewe pia.
Unasikia basi? Ndio. Katika vitu ambavyo tumevikataa kwenye huu mtaa ni dharau. Au muda unasemaje?
Wewe piga, wewe piga.
Piga mbili zote hizi.
Wewe piga.
Ndio, sio kwa maneno.
Kitu ndio hapo tuondoke, sasa kuna nini? Wewe unataka kunifunga mimi kwa maneno, sasa leo utaona, leo umekanyaga tuondoke.
Mudi jicho unasemaje?
Mkwala. Vingi mwanangu. Subiri kama atafika hata hiyo kinginye. Twende kazi. Super katika kasha shughuli imeisha ya kuna nini tena?
Wewe mbona unafunga bila mwelekeo wewe mwanangu, wewe msema? Huyu vipi?
Huyu dogo amekuzoea. Babu, huyu dogo amekuzoea, mfunge.
Ndio, wewe unasemaje Mudi?
Piga ya mwisho hiyo. Hii unapiga super hii, piga super hii. Hii super hii.
Huu mtaa mwanangu jombo atauzoea. Sina kwambia blaza, hizi dharau, hizi dharau. Unasikia?
Shida nini hapa?
Shida huyu mwamba huyu anajidai anananilia
Jesus. Samahani, najua mtu mwenye burudani. Oh Jesus, umenionyesha huyu mtu leo nimemwona. Kumba kijana.
Mimi nifarakanishe nyaraka zenu, sijui mali zenu. Ndio mnavyokaa huko mnadanganyana hivi. Mimi sina upuuzi wa namna hiyo. Yaani kama mnakaa huko mnakosa kazi za kufanya, mnaanza kuniongelea mie eti sijui nataka nizibe mali zenu au nataka nifarakanishe mali zenu. Hilo msahau katika akili yenu. Alafu siku nyingine ukiwa unatoka huko unakuja hapa umenikuta nimetulia, sitaki uniulize maswali yako ya kipuuzi. Yaani hapa njoo na pointi, niulize vitu vya msingi vya maana kuhusu maisha. Sio eti unakuja hapa unaongea porojo porojo. We vipi? Hauna kazi za kufanya eh? Na kama una kazi za kufanya nenda kule kaoshe vyombo.
Hilo ni onyo. Kama kuna kitu chochote unafanya, I say, acha, kitakulamba.
Pia wewe. We ni mtoto mdogo sana. Alafu huwezi kunitisha mimi. Mimi ndo wa kwanza kuliona jua. Unazaliwa na kuona, nimekuogesha mimi na kuvesha pampers wewe mpaka unafikia umri huo unaanza kuninyali mimi. We mtoto. We mtoto wewe. Hebu toka hapa, sitaki nikuone mimi. Mi vyombo imejazana kibao na zoe dada yangu, sio na toka, sitaki nikuone hapa.
Hilo ni onyo tu, kitakulamba.
Ha, huwezi kunitisha, wewe ni mtoto mdogo sana. Mpuuzi. Tunaharibiana mudi.
Naam. Kijana, tangu nimefika pale nimekutizama kwa makini sana. Unaweza kujiuliza kwa nini sijawachagua wale. Ndani yako kuna kitu, kuna jambo ambalo unalifanya ambalo halimpendezi Mungu. Kijana, kuna mabinti ambao huwa wanapenda kuja sana kusali pale kanisani kwangu, ni waumini wangu. Kijana, unaonekana unawapoteza sana. Acha huo mchezo. Leo hii nimekuja kwa wema, kwa sababu naamini katika kumtukuza Mungu tunaishi ndani ya sifa. Lakini kijana, haya mambo unayofanya achana nayo kabisa. Kwa nini unapoteza taifa la Mungu?
We binti. Aha, kumbe ni wewe. Ehe, huo mchanga unaupeleka wapi? Huo mchanga unaupeleka wapi, mchawi mkubwa wewe? Yaani nimetembea hatua mbili tu nikajua hiki nilichopishana nacho lazima ni jinamizi. Kumbe ni wewe. Nahisi unifahamu vizuri wewe. Ehe, huo mchanga unaupeleka wapi? Huo mchanga unapeleka wapi, mchawi mkubwa wewe?
Na bado.
Kumbe unataka kuniroga eh?
Na bado.
Na hautoweza shoga yangu.
Na bado.
Yaani hautoweza hii namba nyingine, na kama umelianzisha hilo mimi nitalimaliza.
Na bado. Na bado. Na bado.
Yaani nitalimaliza nakwambia. Yaani halijaishia hapa. Yaani ulivyoanza ndivyo nitakavyomaliza. Unavyotaka nataka. Upo.
Na bado.
Ha, mwanga mkubwa eti na bado.
Na bado.
Yaani hiyo vita uliyoianzisha shoga yangu hautoiweza.
Na bado.
Na hautoweza kuimaliza hata kidogo. Mwanga mkubwa muangalie.
Ah, kwenda we.
Nyo.
Mtumishi, toka nimefika hapa bado naitafuta pointi yako siipati. Hebu ninyoshe basi. Kitu gani nimefanya? Yaani kuwa mwazi, kuwa mwazi.
Mungu, tazama, ulinileta duniani ili nije nikomboe kizazi hiki. Oh Jesus, hebu tizama wewe mtumishi wako. Kijana, hili ni onyo langu la mwisho. Kitakachokukuta endapo utarudia mambo haya, kitakachokukuta wewe ndio kile kilichomkuta Goliath dhidi ya Daudi. Sitozungumza tena na wewe.
Oh, huyu mtumishi vipi? Mbona anakuja kutoka kwenye uwepo? Ah, yaani nimekaa na miganzi yangu, muni anakuja kuniamsha. Oa, wauni eh? Oi, wauni. Na uhakika hajatoa kete hata moja hapo. Swali linarudi kuendelea vile vile. Au nyie mnasemaje? Oa, wauni, mnasemaje? Baridi eh? Oa.
Mapasta wenyewe simu ametumwa.
Baridi.
Haya yanayoniduaza, nakosa amani, nakosa upendo. Vipi naepuka uoga, vipi utaimarika moyo wangu, kuhimili siwezi, ujasiri wa kupambana nayo sina. Yeah. Hivi kwa nini mimi au nimeumbiwa mateso? Hivi kwa nini mimi tu? Mana yanafatana kwa fujo. Hivi kwa nini mimi naona bora nisingekuwepo. Hivi kwa nini yeah.
We vipi hapa? Maana nimekuona tokea niko kule. Uko unachungulia, unainuka, unachungulia, unainuka. Aha.
Salama.
Vipi?
I say, sasa kwa kifupi mimi ni TRA. Hapa nilipo nimekuja kuangalia bili za maji kama mmelipa vizuri kwenye hii nyumba, maana ni muda kidogo tujapita.
Kelele wewe. TRA, habari za maji, mbona vitu vili tofauti? Au nyie ndo panyarodi wenyewe?
Sasa sikiliza, maana naona kama unaniekea usiku, mambo yanakuwa mengi. Kwa kifupi, humu ndani kuna vibinti hivi viwili na shida navyo kweli kweli. Sasa sijajua ni wapangaji au ni nyumba yao hii hapa. Sijui kama unanielewa vizuri. Vimekuja vimenichafulia kule. Mchungaji sijui ametokea wapi, sijui ni mchungaji, sijui ni mtumishi gani, kaja kanichafulia pale, nilikuwa na wanangu na kiwasha kinoma noma. Yaani kaja hajaangalia nipo na nani, saa ngapi, anakuja anaweza kuniwashia, sijui naharibu watoto wa watu, sijui kuna moja. Oya, mimi sijafagilia pigo hizi hapa.
Hayo mimi hayanihusu. Ninachotaka hapa nyumbani kwetu uondoke. Maana wewe unaonekana kama mwizi, yani umekaa kiuni kiuni kabisa, umekuja mara unainama chini unachungulia. Kama wewe una shida na watu wa humu ndani, kwa nini usigonge geti? Alafu sikia, hapo ulipo kamera zinakutazama. Kwa hiyo chochote utakachokifanya hapa lazima utaonekana kila kitu na utafuatiliwa. Naomba uondoke, usinitie kinyaa hapa. Mtu mwenyewe unaonekana kama mwizi. Toka bwana we. Mchungaji.
Oh, Lina, Bwana asifiwe.
Amina mchungaji.
Upo za nyumbani?
Nipo. Salama.
Lina, umekuwa adimu sana kanisani.
Ndiyo baba.
Nashindwa kuelewa tatizo ni nini.
Majukumu tu, mambo ya kifamilia yamezidi kutukaba koo.
Mambo ya familia yanakubana kiasi cha kushindwa kufika kwenye ibada za kanisani.
Mchungaji.
Hapana Lina, hiki kitu hakiko sawa. Unajua Lina, pale nyumbani kwenu pale, ile familia ina shida kubwa sana.
Unanisaliti muda, yanavurugika malengo yote haya yanayoniduaza, nakosa amani, nakosa upendo. Vipi naepuka uoga, vipi utaimarika moyo wangu, kuhimili siwezi, ujasiri wa kupambana nayo sina. Yeah. Hivi kwa nini mimi au nimeumbiwa mateso? Hivi kwa nini mimi tu? Mana yanafatana kwa
Kuna vitu yawezekana vilipandikizwa kama sio na wazee wenu miaka hiyo ya nyuma iliyopita, vinawasumbua sana.
Ndiyo baba.
Jitahidini sana kusali Endapo kama mtashindwa kufanya ibada, mnakwenda kuiteketeza familia, kwa sababu mambo ambayo yanaendelea pale kwenye ulimwengu wa kiroho, naona kuna changamoto kubwa sana.
Ndiyo baba.
Unaweza kuniambia ni kwa nini changamoto kubwa kubwa za haswa ambazo zinakufanya ushindwe kufanya ibada ni nini?
Kwa kweli mchungaji, naomba unisamee tu kwa hilo. Yaani sijajua ni kitu gani kimeingia katika familia yetu, maana hata mimi mwenyewe nakuwa mzito kabisa kuja kanisani. Ila nashukuru kwa kuwa leo nimekuona hapa. Hacha tu nikukabidhi huu mzigo mchungaji wangu, naomba utusaidie. Ndiyo baba.
Sasa ninachowaombeni, wewe kama dada yao, wewe ndo nuru, wewe ndio kiongozi wao, hakikisha unawahimiza ili waweze kufanya ibada, kwa sababu ni mara kadhaa naambiwa anakuja kanisani, lakini kanisani hafiki.
Ndiyo baba. Ndiyo. Ndiyo baba.
Kwa hiyo wewe kama dada unabidi uvae hilo jukumu.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Tulia. Tulia, usipige kelele. Bora ni toa kila kitu. Toa. Vipi wewe? Oh.
Kumbe ni wewe mshenzi.
Ulijua nani?
Ah, nimeshtua yani.
Takiwa uwe makini. Na nilikuwa nakupima kama uko makini au hauko makini. Ila leo unaonyesha uko makini sana mtaa wetu.
Na ndio maana sijabeba vitu.
Uko unaenda?
Nikaenda hapo dukani.
Ai. Hivyo unajua nini? Jana nimekuja hapo kwenu mwanangu, nimekutana na kisista fulani hivi cheupe cheupe kimeniwashia moto.
Kisa.
Mimi nimekuja kuwatafuta nyie. Unajua by the way jana
Sisi wangapi?
sorry, nimejichanganya kidogo. Nilikuwa nimekuja kutafuta wewe. Sasa sikiliza mwanangu. Eh? Juzi niko pale mtaani kwangu pale ninapocheza cheza draft. Sikaja mchungaji. Saa ngapi asianze kuniwashia naye pia moto. Sijui eti kuna watoto wa watu na waharibu, sijui kuna moja mbili tatu, hata sijamuelewa. Pale pale ikabidi nijivae, niseme kesho mimi naenda kuwavaa pale pale kwao.
Wangapi?
Sorry, nimekosea, ni wewe mwenyewe.
Unajua mimi sikufahamu vizuri lakini sijui. Hivi una tabia chafu chafu kweli wewe?
Ningekuwa na tabia chafu ningekuwa na malkia kama wewe.
Nikija kukujua kama una tabia mbaya, nitakukata shingo yako.
Hapana, siwezi kuwa hivyo. Ya, mimi nipo kwa ajili yako. Okay. Thank you.
Tena.
Okay, poa.
Basi Mungu awatie sana nguvu. Naamini tuko pamoja.
Amina. Amina.
Nitawatembelea.
Amina.
Lina, mimi nitafika nyumbani.
Sawa mchungaji.
Nitahakikisha familia inakaa sawa.
Karibu sana mchungaji.
Nguvu za giza haziwezi kushinda na nguvu za Mungu hata siku moja.
Amina.
Unaelekea hivi? Basi twende twende twende.
Na nilikuwa naelekea. Sawa.
Ehe.
Unanisaliti muda, yanavurugika malengo yote haya yanayoniduaza, nakosa amani, nakosa upendo. Vipi naepuka uoga, vipi utaimarika moyo wangu, kuhimili siwezi, ujasiri wa kupambana nayo sina. Yeah. Hivi kwa nini mimi au nimeumbiwa mateso? Hivi kwa nini?
We Angel, vipi?
Shwari, niambie.
Fresh. Sina cha ziada zaidi, nimeijia ule mzigo wangu.
Mbona kama unakuja kwa ukali? Kwani unanidai ah?
Sio kwamba nakudai.
Sasa
Kwani uliniahidi nini?
kuhusu mzigo mimi nimetafuta humo ndani kila sehemu hamna. Sijui ile juzi katusikia kipindi umekuja hadi pale, kila kona hamna, hata sijui kauhamisha, hata sielewi cha kufanya hapo. Kuwa na subira, mzigo wako utaupata. Sawa, tusipopata basi tutaangalia njia nyingine.
Nitakuwaje na subira Angel? Na wakati mtu mwenyewe nimemwahidi huo mzigo nampelekea leo, ambapo hapo hapo nimeseti mitego yangu kwenye huo huo mzigo, nikimpelekea natumaini atanipa majibu yangu yaliyo sahihi. Sasa nisipoupata itakuwaje?
Mbona sioni vizuri mwanangu?
Au sio?
Kama kawa nyaje.
Baridi mawili, ningefuata mazingira yangu.
Wa mdau. Mazingira gani tena mwanangu? Mbona kazi nishakutumia afu ndo zile vipi tena? Ngoja uona mtipo.
Sijaona hela yoyote.
Wewe naona madili ya Marekani sasa anaenda kupita pembeni.
Yaani hapo unaona kabisa aisee, Angel unanichanganya. Sasa hapo nitapewa majibu gani aisee?
Mimi nakuchanganyaje? Kwani mzigo umenipa mimi? Mimi ninachofanya hapa ni msaada tu, nikusaidia upate mzigo wako. Shangaa unanijia juu vipi kwani tuna ugomvi ah?
Bwana wewe mwenyewe unanitia nuksi, sijui uko pamoja na dada yako.
Kwa na ushoga ndo unaishia hapa.
Wewe tena udugu wangu. Wewe hamna bwana.
Haya sawa, karibu.
Asante, mimi naondoka bwana.
Haya sawa.
Na nikwambie tu ukweli mwanangu. Hapa ndipo naenda kuuza dili. Emedi Mzungu upo pale anakufa njaa mwanangu, namkataa kila siku nakupa wewe madili afu unaanza kuniletea tantalila tena mambo mengi ndo kama zile vipi boy. Unajua
Achana naye. Vipi kuhusu mazingira yangu? Wewe ongelea tu mengine, lakini nataka mazingira yangu. Unaelewa?
sikia mwanangu. Wewe kama unaweza kunivaa, wewe nivae, maana ninavyokuona umekuja kishari. Afu nikwambie kitu, mimi watoto ndo alea mwenyewe mimi. Hawezi kunisumbua. Wewe huwezi kunisumbua. Huu mtaa mi long time kitambo mwanangu, afu miko mtaa. Nakupa madili unanili uende ukale maisha South Africa, wewe hapo Greece sijui huko unaanza kuzingua zingua hapo mapema.
Au sio? Ah. Kwa hiyo sasa hivi tunawezana au sio?
Nini?
Umenipa kazi ya kuuza roho kule, sasa hivi unanizingua.
Wewe umeuza roho, umeuza wapi? Na hivi ninavyokuambia sasa, ili mambo sio mengi au sio bana? Ili dili ndo kwa nataka nikupe mwanangu lishapeperuka piu. Ila kule Medi Mzungu amekaa na njaa siku nyingi mwanangu, nilikuwa naona kwamba nikupe wewe nimwache yeye. Sasa naona kweli riski inamfuataga mtu sahihi. Medi Mzungu anapokea dili ili hapa mwanangu. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Kwa hiyo mazingira yangu sipati.
Haupati.
Au sio?
Sasa mimi si ndo nakusikilizia wewe, kama unayaweza sana basi arushe, na kama uyawezi wewe wadogo, nyosha mbaliga zako yule kule.
Kwa hiyo langu natoa.
Yaani nyie madogo, yani dogo mimi nikulee mimi mwenyewe kwenye mtano kama zile uanze kuniletea porojo nyingi mwanangu, wewe vipi mshamba?
Wewe unatoa.
Ii udogo. Wewe chukulia mimi oya oya mwanangu. Tembea, sietiane mambo mengi mwanangu, maisha yenyewe yashakuwa mafupi, unaanza kuleta mambo mengi. Wewe vipi kinega ni mwanangu?